Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua pasa za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 23 33 08. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Namfikia mgonjwa ama mgonjwa afika ofisini kwangu. Sifa maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usisikie na maradhi mashida aina yoyote. Sikosi kupata pete zangu, sikosi kupata viumbe. Inakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, haitaki shortcut wala haraka haraka. Epuka sana dawa za kununua madukani, epuka sana kutumia vitu ambavyo huna uhakika navyo. Agiza dawa zangu, mafuta yangu ya An-Nur, mafuta ya kuondoa mashaitani popote ulipo, nje ya nchi, mikoani na kadhalika. Sasa kuagizia chochote unachokihitaji ambacho kimeendelewa kitaalamu kabisa. Epuka sana mihemuko kwenye elimu ya tiba, epuka sana mihemuko, epuka sana mihemuko, epuka sana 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 maneno mazuri sana kwenye tiba. Epuka sana, kuna shida sana sasa hivi ya watu kuaminisha watu vitu vya uongo ambavyo sio vya kweli. Inshallah tutumie utaalamu kwenye tiba ili tufanikishe majambo yetu. Mjuzi ni Mungu peke yake, alhamdulillah. Wala hakuna kiboko kwenye tiba, hakuna mjuaji kwenye tiba, hakuna yeye ndio mwisho kwenye tiba, hakuna yeye ndio kila kitu yeye. Kila mtu ana elimu yake kidogo dogo. Tutumie elimu vizuri, tuelimishe watu vizuri ili wapate faida. Sio haraka haraka, chukua hiki, fanya hivi, umemaliza, hii ni kiboko, hii ni hatari. Tiba haipo hivyo. Tiba inatakiwa taratibu, kanuni, misingi na sheria ili mtu afanikiwe kwenye tiba. Inshallah. Sheikh Igwe 888. Ukitaka kusafisha mji wako uwe safi, chukua uchafu wa kwenye mji wako. Mama pale anapofajia huwa anakusanya uchafu, chukua ule uchafu. Yaani hii hata kama nyumbani kwako hapaingii kitu kizuri, kitaingia. Hata kama nyumbani kwako riziki ni ngumu, itakuja. Hata kama kwako mambo mazuri hayaji, yatakuja. Nyumbani kwako hata kama wamekufanyia hasadi, wewe usitoki kwenye hatua moja kwenye hatua nyingine, itakuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Chukua ule uchafu, kisha chukua ule uchafu ambao ulioletwa na kimbunga, uchafu aina yoyote, kisha unakwenda njia panda kubwa, chukua uchafu pale njia panda, kisha nenda kwenye soko ambalo wamefajia uchafu siku ya hiyo moja, chukua ule uchafu. Baada ya hapo uchafu zote hizo utazitwanga vizuri upate unga. Lazima utwange upate unga laini ndio bora. Baada ya hapo utachukua kuku mweupe, kuku aina yoyote, akiwa mwanamke akiwa mwanaume sawa tu, ila awe mweupe. Huyo kuku utamchinja, ile damu utaweka kwenye ile dawa baada ya kuwa umeshaitwanga. Kisha dawa yako utaiweka kwenye sufuria kubwa, utachemsha hiyo dawa vizuri sana. Ikishachemka hiyo dawa, utaacha ipoe kidogo, alafu unamwagia kwenye mji wako hiyo dawa kwa manuizi ya kusafisha. Utakuja kunishukuru ndugu yangu. Fanya kazi hii kwa muda wa siku 3 mfululizo, utaona maajabu. Lakini sharti hiyo dawa itengenezwe kwenye chungu cha kienyeji, chungu cha udongo. Hiyo ndio mamujarabu. Ukikosa basi inshallah tumia tu hivyo hivyo, lakini makususi tumia chungu cha kienyeji. Kina siri kubwa sana, kina utaalamu sana kwenye tiba. Usiende na usasa bana. Tiba inataka utaratibu, kanuni, misingi na sheria ili mtu ufanikiwe. Kwa hiyo ukienda na usasa hutafanikiwa vitu vingi kwa sababu ya usasa. Inshallah ni Sheikh Igwe, tunaelimishana tu ili watu wapate faida. Alhamdulillah.